Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya BUA Agric Skills, leo nimekuleta kwa mfugaji. Leo tumekuja kuongelea kuku wa mayai kama nilivyowaambia kwenye kipindi cha mwisho, tutakuja kuangalia kuhusiana na kuku wa mayai. Kwa hiyo leo tumekuja kwa mfugaji wetu moja kwa moja hapa kwa mfugaji wetu ili kupata dondoo ndogo ndogo zinazohusiana na ufugaji ili kuweza kuelimishana kwa namna moja au nyingine ili kufanikiwa katika maisha na ufugaji pia, kwa sababu mifugo ni mali. Karibu tuende kujua nani. Ndugu mfugaji wetu ndio huyu, kwa hiyo tutaenda kuhoji kidogo, kwa hiyo atazidi kutuelezea changamoto na faida au namna gani ya kuanza. Ndugu mfugaji, mimi nilichopenda kuuliza, labda unapokuwa umeanza kuku katika ufugaji wako umeanza, mlianza labda chakula ilitumia gharama gani katika kuanza kwenu kwa ufugaji?
Asante sana kwa swali hilo. Ufugaji wetu waga tunatumia kama vifaranga bado wadogo, tunaweza mkatumia kwa gharama ya 400,000. Tunatumia kwa gharama ya 400,000 kadiri ya wiki 2, ndio wanatumia chakula cha gharama hiyo 400,000, wiki 2 wanatumia gharama hiyo.
Labda kwa vifaranga wangapi ndio huwa unatumia gharama ya 400,000?
Yaani 400,000 wanaweza kutumia vifaranga 1,000. Vifaranga 1,000 wanatumia gharama hiyo.
Kwa hiyo na hivyo ni vifaranga mpaka kufikisha miezi mingapi labda?
Vifaranga inaweza kuanza vifaranga wanachukua kadiri ya miezi 5 wanaanza kutaga.
Kwa hiyo kuanzia mwezi wa kwanza, siku ya kwanza mpaka miezi 5, gharama inaweza kutumia 400,000 ambayo ni gharama ya chakula pia, lakini pia na madawa au
Hamna. Ile lakini unaweza kutumia kwa gharama ya chakula tu. Kwa gharama ya madawa inatokana na uhudumiaji wenyewe. Ukiwahudumia vizuri vifaranga, kuepusha maji maji kumwagika chini ili wasipate magonjwa mengi, unaweza ukatumia gharama ndogo kuendana na jinsi walivyo na magonjwa kadri yanavyokuja.
sawa. Na vipi sasa, labda changamoto mnazokutana nazo hapa katikati katika kuanza, kwa sababu hapa ndo naamini pagumu zaidi. Changamoto zenu kubwa mnakutana nazo ni nini?
Changamoto inayozingua sana kwa kuku wakiwa wadogo, changamoto ya magonjwa mafua. Mafua yanasababisha na uchafu wa vinyesi vya chini ukiwa yanamwagika mwagika sana maji. Ndio changamoto kubwa ya kuumwa mafua kuku wakiwa bado wadogo.
Kwa hiyo changamoto, ugonjwa mkubwa unaosumbua kwenye kuku hawa wa mayai ni mafua peke yake au kuna magonjwa mengine?
Kuna gonjwa jingine tena inaitwa coccidiosis. Yaani coccidiosis ni gonjwa baya sana na lenyewe linaweza likasumbua sana kuku akiwa bado mdogo.
Kwa hiyo vipi kuhusiana na typhoid, labda maji yale inakuwaje? Na hiyo inaweza ikatokea pia kwenye kuku au kwenye hao kuku kidogo inakuwa afadhali.
Ya, na yenyewe inaweza ikatokea, ila yenyewe sio sana.
Na labda uzalishaji wake, kwa mfano mmeshaanza na hizo uzalishaji mpaka miezi 5, inaweza kuchukua muda gani kuanzia ile miezi 4 5 ile ya kuanza kutaga mpaka mwisho, labda inachukua muda gani?
Wanaweza akachukua miaka 2, wakianza kutaga wakiwa na miezi 5, wanaweza kuchukua miaka 2 wanataga, ndo wakafikia stage ya kuzeeka.
Wakishazeeka tunaweza tukawala.
Tunaweza tukawala wakizeeka.
Kwa hiyo tunaweza tukawala wale kuku na tukawauzia watu, kwa hiyo ikawa kwa tukaingiza tena.
Tukauzia.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya BUA Agric Skills, leo tuna kuletea elimu ya ufugaji na hasa katika mfumo wa ufugaji ambao mfumo huu tunaita battery cage system ambao ni zero grazing, na faida yake ni kwamba unaweza kuweka kuku wengi katika eneo moja kama tunavyoona, na hizi ndio keji zetu ambazo humu ndio watakaa kuku, na hizi ni dropa za maji ambazo kuku atakuwa anadonoa. Kwa kadri anavyodonoa hapa ndipo anapokunywa maji yale, na humu ndio sehemu ya food trap ambayo ni sehemu ya chakula. Kwa hiyo humu ndio anaweka chakula, kuku amekaa hapa, lakini akitaga mayai yake yatakuja huku mbele kwa sababu imetengenezewa mteremko. Kwa hiyo yai lile litaserereka na kufika katika sehemu hii. Kwa hiyo huu mfumo ni mfumo mojawapo ambao ni mzuri kwa mfugaji. Ingawa unaweza kuwa na gharama, lakini ukishagharamikia inaweza kuwa ni mfumo mdogo, lakini kuku wakawa ni wengi na ikawa na tija zaidi. Kitu kingine faida yake unaondoa maradhi au magonjwa, kwa sababu kunakuwa hakuna contamination, yani mwingiliano kati ya chini na juu, ambapo chini ndio kunaweza kusababisha bakteria wa magonjwa na wadudu mbalimbali yakiwa virus, bakteria au protozoa kupanda juu kwenye banda. Kwa hiyo wanapokuwa wanakunya kinyesi chao kinashuka chini, kwa hakileti madhara katika kuku. Kwa hiyo inakuwa ni system mojawapo ambayo ni very safe au ni nzuri kuepusha magonjwa. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya BUA Agric Skills, swali limetolewa ni zuri kwamba kuna kati ya kuku wa mayai na kuku wa nyama, wapi wenye changamoto zaidi? Naweza kusema kuku wa nyama ndo wana changamoto zaidi, kwa sababu pia wanakaa muda mfupi na wanahitaji uangalifu wa hali ya juu, kwa sababu wanatumia muda mfupi, lakini ni wana riski sana ya magonjwa makubwa kuliko kuku wa mayai. Kuku wenye faida, siwezi kusema kabisa direct kwamba kuku wenye faida ni wapi, lakini kuku wanaotoa faida haraka ni kuku wa nyama, kwa sababu wanakaa muda mfupi na wanaonyesha matokeo. Lakini kuku wa mayai wanakaa muda mrefu zaidi ya wanakaa kuku, lakini kuku wa mayai wanakaa muda mrefu zaidi ya nusu ya mwaka, miezi 6 au 5 ndio wanaanza kutoa matokeo. Kwa hiyo kama hujakaa au hujawa mvumilivu, unaweza ukakata tamaa, kwa sababu unakuwa unazidi kutumia gharama muda mrefu alafu. Lakini kwenye faida, kwa sababu wanapokuwa wanaanza kutoa mayai, wanapokuwa wanatoa mayai wale kuku, ndio na wewe faida yako. Kwa hiyo nafikiri kwenye hiyo changamoto ya kujua direct kwamba hawa, kwa sababu inategemeana na idadi. Kwa hiyo kila mmoja ina faida yake kwa upande wake, lakini wenye haraka zaidi ni kuku wa nyama. Kuku wanakatwa midomo, kwa kitaalamu wanaita cannibalism. Tunatoa kukata midomo kunaitwa debeaking, lakini kuna tatizo linaitwa cannibalism. Cannibalism ni kudonoana baina ya kuku na kuku.
Kwa ile kudonoana ndiyo kunasababisha tunawakata midomo, kwa sababu watawatoa alama, watawatoa damu, alafu wakishaanza kusikia ile ladha ya chumvi wanakuwa wanaendelea kudonoa, kuchukua ile kuzidi kufyonza ile damu, kwa sababu wanakuwa wanaona raha. Lakini kwenye wewe kama mfugaji kwako ni hasara, kwa sababu mwisho wa siku hata afya yake, utagaji wake unaweza ukashuka, kwa sababu anakuwa hayupo huru katika ukaaji wake wa aidha kwenye battery cage au kwenye system ya kukaa chini. Kitu cha kwanza, kama mfugaji mdogo ambaye labda uelewa wake bado ni mdogo, kitu cha muhimu cha kwanza anaweza kumtafuta mtaalamu ambaye anaweza kumshauri. Kitu cha kwanza kufanya kujua mwonekano, kuweka banda lake sehemu gani, banda likae vipi. Lakini kurahisisha zaidi, kama anaitazama chaneli hii anaweza kunitafuta au akaweka comment yake pale na akaweka namba ya simu. Mimi nitamtafuta, labda akaweka tatizo lake 1 2 3, naomba nitafute. Mimi nitamtafuta alafu nitamshauri kwamba kuku hawa au anataka kuanza kufuga kuku aanze kwa namna gani? Je, aanze kuku wachache? Kwa sababu tunashauri kuku usianze na wengi kama una elimu, anza na wachache, jua changamoto za kuku. Ukishazifahamu zile changamoto, basi hama kutoka kwenye kuku labda ni 100 nenda kwenye 200, 200 kwenye 300. Hata kama una pesa yako unakuwa unaisave, kwa sababu unaweza ukaweka gharama kubwa alafu ikapotea yote, alafu ukachukia ufugaji. Lengo letu sio kukufanya uchukie ufugaji. Lengo letu ni kukufanya wewe tukuboreshe zaidi katika ufugaji na uone faida ya ufugaji. Kwa kitu cha msingi kama ni mtu ambaye ananifuatilia katika vipindi vyangu, basi aweke comment yake, anipigie simu au mimi nitampigia simu, aweke comment na namba yake, nitampigia simu kwamba tatizo 1 2 3 uanzeje. Kama yuko mbali nitampa ushauri, kama hayupo mbali basi tutaonana na kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nafikiri kwa mfugaji mdogo vyema zaidi au uzuri, kwa uzuri zaidi ni kufuatilia mtaalamu au kuwaona wataalamu ambao wanaweza kumpa ushauri ili asije siku moja akachukia ufugaji.